Yeah, nilikuwa nasema kwamba kujipendekeza kwenye mapenzi ni kushusha brand.
Kujipendekeza kwenye mapenzi
Ni kushusha brand kivipi? Unajua ukishaitambua thamani yako, ukajua mimi ni Onesmo na level ipi natakiwa nijiweke mimi, sio niwekwe na watu au na mtu. Ni lazima utajiheshimu na kuheshimu mipaka yako na kuheshtaka kila anayekuja mbele yako afuate kile ambacho wewe unakiishi. Manake ni kwamba unapokuwa na mtu kwenye mahusiano, mmepatana kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, muda wengine hamjawekeana, hamjui yatavunjika lini. Kuna watu wanaweza wakapendana saa 5, saa 10 wakagombana, au saa 6 na nusu wakagombana. Sasa mnaweza mkawa kwenye mahusiano vizuri kabisa, lakini mojawapo unaweza ukawa unanisikiliza sasa hivi au ni mimi au ni nani, akapenda zaidi. Sasa yule aliyependwa ana tabia ya kujiona yeye sasa ni the top, Top.
Top of the top.
Sasa kitu kinachotokea, yeye ndo anaanza kumwendesha mwenzake. Na mapenzi yalivyo yanastaajabisha, kipindi unampenda mtu alafu yule mtu akawa anakuzingua, kuna wakati wewe unapochoka yeye ndo anaanza kukupenda yeye. Sasa inapozunguka ile pale ndo kunakuja kuletea hicho kitu nilichokisema kwamba muda mwingine sasa ukishampenda mtu ukaanza kumwambia bwana, mimi mbona unanifanyia hivi, anakuona unajipendekeza, unashusha brand yako.
Anakuona unamshobokea.
Ehe, sasa anakuona mtu akishakuambia, akishakuona kama unamshobokea, especially kwenye ulimwengu wa mapenzi, anataka kudrive. Sasa ili kulinda brand yako, mtu kama huyu kama alishakuacha na umeona anataka kuleta kale ka ukaribu fulani kwa sababu ya vitu fulani, especially sio Valentine tu peke yake, inaweza ikawa hata birthdays na birthday yake, anajua wakati wa birthday yake pindi mko wote ulikuwa unamspoil, sasa unampelekea zawadi na nini na nini.
Before Valentine's. Unamletea mazawadi.
Unachotakiwa kukifanya kama alivyokufanyia wewe, unachokifanya ni kumcut off kabisa, lakini sasa
And I don't know what is so hard. Inakuwa very hard for a person to cut these people off. Mimi I'm very good at cutting off. The minute na kucut off, honestly, na kucut off completely and I don't talk about you, sitaki chochote kujihusisha na wewe. And wengi wanakuwa wanasema mi sipendi, siwezi Diva, mbona mi siwezi hata ku move on, siwezi move on. Acha kumwongelea mtu, acha kumtafuta, acha kudeal nao na huyo mtu. Hiyo ndo moving on. That is the real meaning of someone amefanyeje, ame move on. If you keep on talking about your ex, unataka tena ukaribu kwa sababu tu ulimspoil wakati wa birthday yake au alikuspoil au kwa sababu the Valentine is coming au let's say mwaka mpya unakaribia upate mtu wa kuwa naye karibu. That's not really, wanasema sio love ambayo iko there for real.